Mnaenda kukutana na Mtibwa Sugar, maandalizi yenu kiujumla yako vipi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mwingi wa kutoa, na kwa ushindi wa leo we did a great job. Vijana wamejitahidi, ingawaje sio kile kikosi ambacho kilichofanya watu waanze kuzogomana Dar es Salaam. Ni kikosi ambacho very selective, ili kuweza kuonyesha kabisa kwamba hatuna tamaa sana ile ya kupambana ile ya tupo kwa ajili ya kuonyesha we Young Africans tuna kikosi kipana na tunaweza kucheza kombe kwa kuashiria wachezaji wengine nje ya first 11. Kwa hiyo lakini tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata matokeo na ambayo yanatupeleka moja kwa moja kwenye nusu finali ambayo tunakutana na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo we are here to compete, we are here to make it happen, na inshallah Mtibwa wajipange, tunakwenda kucheza nao kweli na tu intensively tutacheza nao kweli kwa sababu tunahitaji hichi kikombe, tuna shida nacho kidogo. Kipindi kirefu hichi Young Africans hatujakipata. Kwa hiyo tumesema tuje tuangalie namna ambavyo tunaweza tukafanikiwa kukipatamo na tuondoke nacho. Kama matokeo yatakavyotokea basi baadaye ni matokeo, lakini we are here to compete.
Na vipi sasa kuhusu mwamko wa mashabiki kuja kuitazama mechi hiyo?
Si umeona jana mechi ya jana na leo, si umeona kuna utofauti? Brand ya Young Africans ndio yenye ufuasi na upendwa zaidi kwa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo hilo liko wazi. Kwa hiyo wewe unataka uzungumze tena na ufuasi wakati majukwaa umeyaona. Jana angalia mechi zao wengine ambao walikuwa wakicheza, alafu angalia na mechi ya Young Africans. Ni tofauti, na kadri itakavyoingia nusu finali na Mtibwa utaona uwanja utatapika. Watu 12,720 sijui, utaona hakuna nafasi ya kukaa. If you don't believe me, inshallah tuangalie Alhamisi itakapofika.
Mara pa mnakutana na Simba sasa, mmejipangaje sasa?
Tumejipanga kama ambavyo tulijipanga Dar es Salaam na tutajipanga kama ambavyo tutajipanga hapo tutakapokutana nao. Kwanza ngoja tukutane, alafu ndo wataona shughuli yetu. So wanajua sisi tunaweza muda wowote tukapindua matokeo muda wowote, kama ambavyo tulifanya watu walale vibaya Dar es Salaam, walale na imani zao ambazo walikuja nazo, matokeo yao mfukoni walikuja nayo, lakini mwisho wa siku matokeo waliondoka nao na wamepata sare, wao walipata sare. Kwa hiyo inajulikana kabisa kwamba wao walipata sare kwa mechi ile. Mpira ni mchezo wa dhahiri amri, na watu waliona kwamba sisi kwa namna moja ama nyingine tumeonewa, maamuzi mengine hayakuwa sahihi. Kwa hiyo hatutaki sana kuzungumzia yaliyopita. Sasa tuko Mapinduzi, nataka tupindue meza kibabe inshallah.
Labda miaka 14 bila ya kuwa bingwa katika kombe hili la Mapinduzi, unazungumzia?
Ni namna ambavyo una concentrate na kujiposition kwamba unakihitaji kikombe, hiyo ni tofauti, lakini unakuta sasa una kikosi ambayo unasema first 11 yangu ikiumia nani atacheza? Ligi Kuu Tanzania Bara ni ngumu, ni ya ushindani, kila mmoja anatamani kusogea juu kwenye nafasi ya juu, hususan vilabu viwili, sisi na wao. Kwa hiyo ukiangalia hilo inaipa thamani kwamba kuto kushiriki intensively, lakini mwaka huu tuangalie kidogo utofauti kati ya miaka ya nyuma na mwaka huu.
Na swala la Mkwasa kuto kuungana na timu hii katika mashindano ya Mapinduzi liko vipi?
Mkwasa na udhuru wa kibinadamu, kwa hiyo vitu vya kibinadamu huwa havijadiliwi.